Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bungoma Mark Kadima amewataka watahiniwa wa mitihani ya kitaifa wa kidato cha nne KCSE, darasa la nane KCPE na gredi ya sita KPSEA kujiweka katika nafasi bora itakayowapa mazingira ya kufanya vyema kwenye mitihani hiyo. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo na mengi zaidi.
Akizungumza katika kanisa Katoliki parokia Naitiri wakati wa kupeana kipaimara kwa zaidi ya waumini 400, Kadima amesema ipo haja ya washikadau wote pamoja na watahiniwa kuwa katika mazingira bora itakayowasaidia kuandikisha matokeo bora.
Nawatakia mtihani mwema na ufanisi, na mpite vile mlivyoona Wakristo wana waombea ya kwamba mpite mtihani. Don't worry what the exam will do for you. The only thing you do is you pass. Don't ask yourself, why am I passing? That one is not your answer question. Just pass it. Afterwards, then it will answer for itself. Kwa maana it's not enough to read. You have to read properly. If you don't read in the right way, you are just not, you are wasting your time.
Ni jambo lililotiliwa mkazo na padri mkuu wa parokia Naitiri Frederick Emoto, akihoji kuwa mitihani hizo ndizo zitakazotathmini maisha ya baadaye kwa watahiniwa hao.
Yetu ni kusema kwamba wanafunzi waweze kufanya bidii, wasiibe mtihani, wasiibe mtihani, bali waweze kufanya bidii yako ndiyo itakuweka kwa mahali ambapo itakuwa mahali pazuri kwako kesho na kusaidia jamii. So naimisa wanafunzi wafanye bidii, mfanye mtihani vizuri, mumalize. Hii ni hatua kubwa katika maisha ya mwanafunzi na hatua kubwa vile vile kwa familia yao. Tunatakia our success.
Aidha, ameelezea matumaini yake kuwa mazungumzo yanayoendelea kati ya upinzani na serikali yatatoa suluhu la kudumu kwa taifa hili kutokana na misururu ya maandamano ambayo yalirudisha uchumi nyuma, akiwataka viongozi wote waliochaguliwa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kufanyia kazi pamoja kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida.
Tunahimiza sana viongozi wetu wazingatie amani. Tumeona yala maneno ambayo wakati huu yako Middle East ni mambo ya kuvunja. Kama hakuna amani katika taifa, hata kama wewe ni tajiri aina gani, utajiri wako hauwezi kukusaidia.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Daniel Mulongo.